Nicole ni rafiki yako, lakini ukweli naona kama mmeanza kufanana mpaka sauti. Sijaijua ye Nicole ndo kachukua sauti yako au wewe umechukua sauti ya Nicole. Yaani mpaka sasa hivi ukisikiliza hata vile matangazo yenu kidogo yanaendana, vitu vinaendana.
Hadi mapozi yale.
Sasa sijajua kwa sababu mmekuwa ma best friend au ma BFF, mme nani, hii ikoje? Hebu ielezee vizuri.
Kiukweli hata mimi kuna muda eti mashabiki wananiambia au wadogo zangu. Kwa mfano, Nicole anaweza akatoka tu ghafla akaja akani surprise dukani. Akaniambia hebu panga vitu hapo. Panga vitu hapo uweze kuni nani tufanye matangazo. Wewe BFF wewe nyumba hujamaliza, yani unajua kuna vitu fulani. Kwa hiyo sasa the way anavyofanya vitu, wasichana wangu wananiambia jamani, unajua BFF wako anaongea kama wewe, ana moods kama zako, yani yuko. Kwa hiyo hata mimi naambiwa na yeye pia anaambiwa. Kwa hiyo sisi tunaambiwa. Naamini tu hakuna aliyemwiga mwenzake, ila tu tumekutana hivyo. Alafu pia tulitokea kuwa marafiki, kupendana as a friend na nini na nini. Ila sasa ilikuja kuwa zaidi kwenye kipindi changu cha single. Yani nakumbuka kuna vitu ambavyo alikuwa anafanya extra. Yani hata angenipa milioni 100, vile vitu alivyofanya havina thamani ya ile milioni 100. Kwa hiyo urafiki wetu umekuwa very umekuwa yani wa kufanana, like hata hivyo paka tunaonekana kila kitu. Nafikiri tu ni natural, hakuna aliyemwiga mwenzie. Hilo ndo naweza kusema. Alafu Nicole ni mtu ambaye amenyooka sana, ukimuuzi anabomoa, anakubomoa hapo hapo, yani yuko straight sana. Kwa hiyo ni kama hauko real ni ngumu kuwa na urafiki na Nicole. Kwa hiyo inataka sana uwe umenyoosha maelezo ndio uwe rafiki yake, na same same imejikuta kuwa na mimi niko hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo maana nafikiri tumeelewana na vitu vingi tunafanana, lakini hakuna aliyemwiga mwenzie.
Kwa mwishoni kuanzia mwisho, I think kuanzia 2023 na hii 2024 tunaianza, I think kwa Bongo Movie au mastaa wa kike, Wolper utakuwa unaongoza kwa kupata mabalozi au kupata ubalozi.
Yes.
Yani hizi press ambazo sisi tumehudhuria za Wolper kupata ubalozi, kupata ubalozi zimekuwa nyingi sana. Hatukuona hivyo before hivi vitu vikitokea kwa Wolper, lakini nao umeona kwamba vimezidi, huenda labda thamani kwa Wolper imeongezeka au kuna namna amechange lifestyle au kuna kitu gani ambacho kimechange kwa Wolper kuendelea kupata madili tofauti na mastaa wengine ambao tunawajua, kwa mfano kwenye Big Six, unajua Wolper ndo nahisi unaongoza kwa hizi pesa za kupata madili sana. Labda mimi natamani kufahamu kweli kwa nini imekuwa hivi kwa 2023, 2024, nini umekiongeza kwako na nini umepunguza?
Okay, actually kuendelea kupata madeal au kuendelea kuwa balozi kwenye kampuni tofauti tofauti, nafikiri discipline. Ukishakuwa mfanyabiashara, mbali na kuwa star, ukishakuwa mfanyabiashara wa chochote kile, aidha umekuwa mfanyabiashara wa bra au umekuwa mfanyabiashara wa kitu chochote kile, ukiwa mfanyabiashara utakuwa na uoga wa biashara ya mwenzio anaokuja kupropose au kukuapproach kufanya kazi yake. Katika biashara yoyote ile, mtu akitoa 500,000 tayari ni hasara kubwa, akitoa milioni ni hasara kubwa. Kwa hiyo the way unavyopewa ile pesa kwa ajili ya kuwa balozi, unatakiwa kwanza uiheshimu, uirespect. Kwa nini naendelea kupata balozi? Kwa nini naendelea kuaminika na mabosi mimi kuwa balozi wa product zao? Ni kwa sababu ya heshima na naheshimu kazi zao. Ukishakuwa mfanyabiashara unajua kabisa kwamba ukimess kwenye kitu fulani unapata hasara. Kwa hiyo mimi nachukuliaga kwenye ubalozi kwamba hizi brand ni za kwangu. Umeelewa? Kwamba Nacharo Ladies Point ni ya kwangu mimi, afu mabosi zangu ndo wanafuata. Nafikiri hicho ndo kitu ambacho kinanifanya niendelee kuishi kwenye watu ninaofanya nao kazi.
Okay.
Not otherwise.
Okay.
Yeah.
Okay. Lingine hapo kwa natafuta namna kuingizia hili swali kwa kupitia endorsement ambazo unazipata, kwa sababu hii ni inspiration pia, kwa sababu faida ya watu mastaa kupata madili licha ya kuingiza pesa, faida nyingine ni kuinspire wengine pia Waendelee kukaa kwenye nidhamu, elewa, ili wenyewe wapate madili.
Yes. Yes. Absolutely.
Kwako wewe, naona sasa hivi una nyumba yako, si ndio? Nahisi umemaliza au unamalizia. Kwa kutoka kwenye 100% kupitia endorsement na kazi zako wewe ambazo unaingiza labda duka lako, kazi yako ya uigizaji, nataka kupitia tu endorsement, asilimia ngapi imechangia kwenye kujenga nyumba yako? Yaani asilimia inayotoka kwenye madili tu.
Asilimia ni nyingi.
Na kwa kujazia hapo hapo kabla hujajibu. Ile nyumba iliyopostiwa kwa Mange ndio hii ndio nyumba yako, na hujai kuzungumzia official kwamba hii ndio nyumba yangu, ilipostiwa tu kwamba ndio nyumba ya
Aliposti.
Aliposti, eh?
Yeye aliposti huyo.
Okay.
Tuanzie hapo kwenye asilimia.
Okay, asilimia ni nyingi kwa sababu let's say unakubaliana na mtu wako unayefanya naye kazi, bosi wako anakulipa labda kila tarehe 30 au kila tarehe 1. Ukiwa uko kwenye ujenzi na wewe uko serious na kile unachokifanya, kuna hela unatakiwa ujifanye sio ya kwako. Kwa hiyo kwenye ubalozi mimi mara nyingi nafanyaga ile hela sio ya kwangu. Kwa hiyo nafanya sana kazi kwa umakini, umeelewa? Nafanya sana kazi sana, nafanya kwa umakini sana na respect sana ule ugali ambao ninapewa na mabosi zangu kwa ajili ya ile pesa ambayo nitakuja kulipwa, na nikilipwa naisahau kwamba sio ya kwangu, tayari naiweka kwenye ujenzi. Umenielewa? Mimi nauza sabuni, nauza mafuta, lakini nataka nikwambie hakuna faida kubwa kwenye product za mafuta. Kuna 5,000 hizo hizo. Tena ukiuza rejareja ndio unapata faida kuliko jumla.
Kwa hela nyingi imetoka huko.
Kwa hiyo hela nyingi zinatoka kwenye kazi ambazo zimenitambulisha. Mimi ni msanii, ni star, lakini hizi balozi nisingezipata kama sio kazi yangu ya kuigiza.
Okay.
Wolper ndo kaleta hizi kazi, sio Mama P.
Okay. Sawa. Kwingine hapo kabla.
Umeona? Kwa hiyo percent nyingi za kufanya kazi, uweledi, discipline ndo inafanya uendelee katika kile ulichokianzisha.
Okay.
Yes. Lakini pia sio hawa mabosi wanatulipa mabilionea, mabillions of money. Hapana. Hakuna mfanyabiashara anaweza akakwambia kwamba mimi nitakulipa milioni 40 au mimi nitakulipa milioni 50. Ile ile ndogo unayogawana naye, kwa sababu hakuna faida kwenye biashara. Niamini mimi. Asikwambie mtu balozi yuko balozi kasimamia sijui kwenye kitu fulani kalipwa mamilioni ya pesa. Labda awe mfanyabiashara ambaye hataki kufika anapotakiwa kufika, au ni mfanyabiashara ambaye ameingia kichwa kichwa hajui nini maana ya biashara. Tunagawana hivyo hivyo taratibu ili kusongesha. Yeye anapata na mimi napata. Kwa hiyo usimuone mtu yuko kwenye balozi labda let's say kwa Nacharo, yule atakuwa analipwa mamilioni ya pesa. Hapana. Tunagawana hicho hicho kidogo kidogo. Discipline ya pesa ndio inatufanya tufike pale tunapotaka kufika. This point tuna bei moja. Na sijataja Dar es Salaam na Arusha tu watu waone kwamba tunahudumia mikoa hiyo miwili. Hapana. Mkoa wowote tunahudumia, tunatuma bidhaa zetu popote, mikoa yote na nje ya nchi. Kwa hiyo hii ofa ni kwa sehemu zote, yani Dar es Salaam, mikoa yote, nje ya nchi tunatuma mizigo na inawafikia wateja wetu kila siku. Nimetaja mikoa hiyo miwili kwa sababu ni mikoa ambayo tuna branch na branch zetu ni kubwa kama Arusha. Yeah, na mimi kila mwezi naenda kule kuwahudumia wateja wangu. Yes.
Wapo una marafiki wengi na wengine ni Waislamu. Najua kwenye kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yes.
We kama balozi, marafiki zako mastaa wangapi ambao pia unatamani pia ungependa kuwapa ofa kupitia jina lako ambao pia wewe ni balozi hapa?
Kwanza jana nilikuwa naongea na BFF wangu Nicole. Nicole ndo rafiki yangu. Yaani ukiona star yoyote yule tutazungumza, tutashare, lakini Nicole, she's my best friend. Ni mtu ambaye hata leo alikuwa anatakiwa kuja kwenye press na mimi. Ila tu kuna vitu vyake ambavyo vimekuwa vimeingiliana kwenye mambo yake ya ujenzi, mambo yake, sorry, kwenye mambo yake ambayo anafanya, kwa hiyo alitakiwa aje, ila ndo Watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi wamemwangusha. Kwa hiyo nitapenda kumpa Nicole rafiki yangu zawadi kwa sababu unajua pia kajaliwa, lakini Nacharo Ladies Point tuna vitu vyake hapa vizuri sana. Unajua yule ni mtu class, kwa kuna vitu class ambavyo ni vya Riches Auntie. Unajua kuna vitu vya mashangazi hapa na vitu vya Riches Auntie. Kwa hiyo pia hivyo tutaenda kumzawadia na nitatoka hapa na crew ya Nacharo Ladies Point tutaenda kumpelekea dukani kwake kama zawadi. Yes, na ni anapenda sana branch za Nacharo.
Mara nyingi
I mean product za Nacharo Ladies Point.
mara nyingi ni bra.
Bra. Bra ndo anapenda zaidi. Hivyo vitu vingine nitaendelea kumlazimisha shoga yangu. Lakini
Ubalozi na Nacharo.
Yes.
Last time I think ulisafiri kwenda Arusha, tulisafiri wote. Sasa labda watu wanataka kufahamu mapokezi ya watu yapoje kwa bidhaa za Nacharo huko Arusha, na ukiwa kama balozi, impact gani imeongezeka au nini ambacho unahisi cha kuboresha?
Unajua ahadi tunatumia nauli karibu kila mwezi kama Nacharo Ladies Point kwenda Arusha means wametufanyia maajabu. Yaani wateja wa Nacharo Arusha kiukweli na wasalute. Na nategemea kuangalia baada ya Ramadhani niangalie ni jinsi gani nitaweza kuendelea kuwafanyia ofa, kwa sababu nawajua ndugu zangu wanapenda vitu vizuri, lakini pia ni wabaili kwenye njerehe. Kwa hiyo sasa kwa Arusha kwa nini tunapoteza pia nauli kwenda? Ni wateja wamekuwa humble pasipo sisi pia hatukutegemea. Wamekuwa wateja wazuri kwetu, wamekuwa wateja humble, lakini pia yani tumekuwa na wateja wengi zaidi Arusha na wamezidi kupenda bidhaa zetu zaidi. Sijui ni kwa nini, lakini the way tulivyokuwa tunataka kule branch, sawa walikuwa wana uhitaji sana, lakini yani wamekuwa humble na wamekuwa ni wateja ambao hatukutegemea tulichokitaka kwao. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwashukuru watu wa Arusha sana na tunawapenda sana na tunaendelea kuwafanyia vile vitu walivyokuwa wanavipropose kutoka kwetu Nacharo Ladies Point. Kwa hiyo Nacharo na mimi ni Arusha wamekuwa the best na tunawashukuru na tunaendelea kuwashukuru na ofa zinaendelea kwa mkoa wa Arusha.
Sawa. Wolper, mfululizo.
Ilivyotambulika kwamba mimi ni balozi wa Nacharo Ladies Point, na kila msimu wa Ramadhani huwa tunapenda kutoa shukrani za dhati sana kwa wateja wetu. Lakini pia mbali na shukrani huwa tunakuwa tuna ofa nyingi sana. Kwa hiyo mimi kama balozi wao nimekuja kutoa sadaka na kuwashukuru wateja wetu wote kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini pia niwaambie mwezi huu wa Ramadhani punguzo zipo za kutosha. Hii ni sadaka kwa upendo unaotuonyesha kwa branchi zote, branchi za hapa Dar es Salaam, branchi za Arusha. Tupo tuna nguo za ndani kwa 40,000 ambayo unaweza pia ukapata kwa 20,000, 25,000. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunawashukuru sana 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 kwa upendo wao. Na mwezi huu wa Ramadhani tumeamua kutoa sadaka, naomba waendelee kuja kama wateja wetu. Lakini pia ofa zetu nyingine unaweza ukawaelezea wateja wetu, na tuendelee kuwashukuru na kuwaambia waje kwa wingi mwezi huu wa Ramadhani. Kama wewe umekosana na rafiki yako na mpenzi wako na mkwe wako na mchumba wako, basi huu ndo wakati wa kutoa zawadi. Jamani, zawadi ni kitu ambacho kinafuta machozi na machungu mengi. Kwa hiyo tunakukaribisha, tuna package zawadi kwa mwezi huu wa Ramadhani kwa kwenda kuomba msamaha kwa mpenzi wako, kwa rafiki yako, kwa mama yako, kwa mkwe wako pia. Kwa hiyo karibu sana Nacharo Ladies Point branch ya Arusha na branch zetu za Dar es Salaam ikiwemo Mikocheni. Yes.
Karibuni sana, hapa ni Nacharo. Kwa mwezi huu mtukufu tuna package nyingi, tuko kwenye sale, tuna brazia zetu ziko kwenye sale kutoka 40,000 mpaka 25. Tuna brazia kutoka 40,000 mpaka 35.
Karibuni sana, tuna gift voucher jamani, njooni muwachukulie gift voucher wapenzi wenu kwa kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna seli kwenye Idi wapate zawadi, pia ni sadaka ya mwezi huu. Njoo chukulie gift mpendwa wako, wapenzi wako. Tunavyo vyote vya kiume, vya kike, zawadi inachukuliwa mtu yoyote. Karibuni sana na tuna sell vitu vingi vingi vingi. Karibuni sana dukani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.